A rather unfortunate incident. A family in Eldoret whose 14-year-old daughter was allegedly defiled and impregnated by her stepfather is calling for justice after the police failed to arrest the prime suspect. The Standard 8 candidate, who's now living with her father since escaping from her home, has not gone back to school since the incident took place. Elvis Kosgei has that story.
According to the minor's father, his estranged wife, who has been living with his children at the suspect's rented house, has been protecting the suspect and even moved out of their home when police began the search. According to the minor, she was heading home on that fateful day when she met her stepfather on her way.
Alikuwa ananivuta nguo ya nini, nguo ya chini. At that time akanifunga mdomo na akanilalia kwa mdomo yangu juu, akanifunga mdomo, sikuweza kushout. Nikajaribu kugonga the other side, hakuna mtu alirespond.
Mama yake mzazi hakuchukua any step, mtoto akachukua step ya kutafuta baba yake. Vile alinipata, sikutaka kuchukua sheria mikononi mwangu, nikampeleka Moi and Teaching Referral Hospital, akatibiwa, akapimwa, akapatikana amepachikwa mimba.
She tried to explain to her mother about the incident, but her mother will hear none of it.
Huyu mama ni mama mzazi gani huyu? Huyu amedhulumu wanawake Kenya. Huyu sio mama mzazi, hawezi mama na mzazi wake. Mpaka saizi huyu mtu hajashikwa. Na Langas Police Station wako namba ya mtu mpaka picha yake wako nayo. Mpaka saizi hajashikwa.
At that time kufika hospitali tukapimwa, nikaambiwa niko na ball, niko na mimba, sina HIV but niko na mimba.
Wiki ngapi imeenda? Karibu wiki 2, hakuna ripoti yenye tumepata. So sioni kama justice inatendeka na mtoto bado ako nyumbani.
According to Langas police boss John Odhiambo, police have launched investigations into the matter.
Investigation was commenced. Our file is ready. We are waiting to arrest the accused. Accused, if arrested, will be arraigned in court. But the accused is still at large. However, the mother of the minor is uncooperative in this matter, but the leads, we are also looking for the mother to tender for us some statement in order for us to corroborate other issues.
The Standard 8 candidate is now living with her father since she escaped from her home. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Very unfortunate. We hope the family